Mazingira salama.
Kampeni imezinduliwa rasmi katika mji wa Tunduma ya upandaji mti. Karibuni na nyinyi mpande.
Hebu chapa makofi mengi kwa ajili ya mkuu wetu wa wilaya ya Momba, atakuwa akipanda mti hapo.
Hili ni agizo la Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupanda miti bilioni 1 Tanzania nzima. Na sisi katika ngazi ya mkoa tuna kiwango chetu karibu zaidi ya miti milioni 10. Kwenye ngazi ya halmashauri na wilaya tuna kiwango chetu ambacho kimeelezwa hapa miti milioni 3. Sasa hatutajadili idadi ya miti na mikakati iliyopo katika madaftari. Sasa hivi yatakuwa ni maelekezo ambayo yataambatana na hatua tutakazochukua. Kila kampeni inavyokuja watu wanaipokea, lakini hawatekelezi. Na hakuna zoezi linalokuwa gumu kama zoezi ambalo la kupanda miti. Upandaji miti limekuwa ni zoezi linalopuuziwa nchi hii kuliko zoezi jingine lolote. Sasa Mheshimiwa Rais ameagiza, agizo lolote la Mheshimiwa Rais sisi kwetu tunachukulia ni kama sheria, na jukumu letu sisi wasaidizi wake ni kutekeleza. Mimi ninachokitaka, moja, halmashauri ya Tunduma tuongoze nchi nzima kwa kupanda miti. Pili, wilaya ya Momba yenye halmashauri mbili, ninaamini tunaweza tukaongoza kiwilaya nchi nzima kwa kupanda miti. Sasa malengo tunawekea nayo, tuna kampeni sambamba zinazoenda. Mfano kampeni ya Soma na Mti tulizindua Januari 20 Dodoma pale. Ile Soma na Mti tunataka kila mwanafunzi wa nchi hii, tuna wanafunzi wa elimu msingi kwa maana kuanzia awali mpaka na kidato cha 5 na 6 karibu milioni 14. Kila mwanafunzi katika mwaka husika apewe mti wa kuutunza na akuwe nao. Sijui kama tunaelewana. Na hii tunataka tuione ikitendeka Tunduma. Maelekezo haya yasibaki tu, maana nimejaribu kusoma program yenu. Inatakiwa kila kata ipewe target miti ya kuitunza. Kila mtaa, Tunduma tuna mitaa 71, kila mtaa upewe miti ya kuitunza. Kila taasisi ipewe mti wa kuitunza. Kila taasisi iliyoko eneo la Tunduma inayofanya shughuli zake katika mji wa Tunduma, zikiwemo sijui sheli za mafuta, sijui loji hizi zinazojengwa maeneo haya, wote ili jukumu ni lao bila kusita. Na haya ninayoyasema, unajua vitu vingine tunaombana ombana sana, na mimi sio muumini wa kuombaomba. Vingine watu watafanya kwa lazima, kwa faida ya kizazi na kizazi. Tutatekeleza Tunduma kwa staili hiyo. Na mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, kabadilisheni sheria ndogo za mji ili tuweze kuwabana. Maana mtu anaweza akachukua mti akapanda alafu asiutunze. Kuwepo na sheria ya kumbana mtu autunze mti mpaka ukue. Bila hivyo hatutakwenda.
Panda miti kiwilaya miti 3,000, miti milioni 3 kama sehemu ya kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais. Na Tunduma inakwenda kupanda miti milioni 1.5. Na kama mkuu wa wilaya, kabla sija maelekezo, taasisi zote kwa maana ya shule zipande miti na idadi iliyopandwa itolewe taarifa halmashauri na ofisini kwangu ifike. Na mimi kila baada ya miezi miwili nitapita kwenye taasisi shule zote kukagua miti hiyo ikiwa hai. Mti ukifa, kila mkuu wa shule hakikisha amereplace mti uendelee kuwepo.
Baraza lako la Mji wa Tunduma tunazidi kuangalia namna gani tufikie malengo kwamba kila atakayepanda mti awe na utaratibu wa kuweza kuutunza mti huo.
Lakini kitendo cha kuzidi kupanda miti kila mwaka alafu kinapokuja kiangazi hatuioni, na yenyewe sio nzuri sana.
Kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa. Basi mazingira salama, bado hata uhai wetu unaweza ukafifia, na ukilinganisha na hali ya hewa ambayo imeendelea kuwepo kulingana na mabadiliko ya tabia ya nchi, ni jambo jema kabisa ambalo leo mnakwenda kulianzisha.
Halmashauri ya Mji wa Tunduma ina kitalu cha miti katika msitu wa Danida pale katika kata ya Kaloleni. Pale Mheshimiwa Mwenyekiti, utakutana na aina zote za miche ya miti inapatikana pale, na tunawakaribisha sana viongozi pamoja na wananchi wote kuweza kufika pale kwa ajili ya kuweza kupata miti ili kupanda katika majumba yetu.
Pamoja jambo hili linalofanywa leo ni utekelezwaji wa ilani ya CCM, lakini nataka nikuambie kitu ambacho tumetoka kukifanya Chama cha Mapinduzi sambamba na kilele kwa kuzaliwa kwa CCM miaka 45. Jumuiya zetu zimefanya zoezi hili ambalo linakuja kufanyika leo kama uzinduzi rasmi. Jumuiya ya vijana wamepanda miti ya kutosha katika maeneo mbalimbali kwenye wilaya yetu. Jumuiya ya wazazi na jumuiya ya wanawake wamepanda miti ya kutosha sana. Lakini Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, kama sehemu ya kuhitimisha kichama, tukapanda miti ya kutosha kweli kweli. Na hivi tunapozungumza tumepanda miti zaidi ya 2000 ndani ya wilaya hii katika maeneo mbalimbali, na tumeendelea kutoa maelekezo kwa ngazi za chini waendelee zoezi la kupanda miti kama kauli mbiu inavyosema na matakwa ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Iliyopokea kwa hamasa kubwa, na hamasa hiyo ndio iliyopelekea sisi kuwepo hapa. Na kwa upokeaji huo pia tunahamasisha vikundi vingi, umoja wa bajaji, umoja wa pikipiki. Kama unavyojua mji wetu una vikundi vingi. Tukipanda miti kwa umoja huo, manake tunaenda kuondoa jangwa kwenye eneo letu. Lakini miti ikiwa mingi, mvua zitakuja kwa wakati. Ombi moja kwenye halmashauri yetu, kwa maana kwamba mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, tunahitaji kupatiwa sisi eneo, tunahitaji kuomba eneo ili tupande miti na sisi tuwe mfano. Na tukipanda miti maana yake sasa tunaenda kuwa mfano kwa vikundi vingine. Na sisi tunahitaji kupanda miti ya aina nyingi. Tunahitaji kupanda miti ya mbao, tunahitaji kupanda miti ya matunda. Tukipata eneo rafiki, sisi tunaenda kuwa mfano katika nchi hii kupanda miti ya kutosha. Eneo ambayo hayajulikani, kuna haja sasa ya halmashauri yetu ya mji wa Tunduma na watendaji wa halmashauri ya Tunduma kujua maeneo yenye miti na kujua watu ambao wana vitalu vya miti, wakatoa elimu ili tuwe na miti mingi katika eneo letu na nchi yetu kwa ujumla.
Lakini pamoja na utaalamu ambao sina, nilikuwa napanda tu bila kuelekezwa na mtaalamu na yoyote tu. Kwa hiyo kuna baadhi ya miti imekufa, kuna ingine ipo. Sasa nimekuja hapa leo ili nipate ushauri namna ya upandaji wa miti ili isife. Mimi ningeliomba tukipewa miti tutembelewe na wataalamu pale tunapopanda, waendelee kututembelea pale ambapo tutakuwa tunakosea, wanaendelea kutuelimisha zaidi.
Tulioiweka katika halmashauri yetu ya mji wa Tunduma ni kuwa mti ambao umeshapandwa, na ni sheria ndogo ambayo tumeshaiweka kwamba kwa kila mwananchi atakayeweza kupanda mti, anayetakiwa pia kupanda mti, baada ya kupanda mti aweze kuzungushia fito kwa ajili ya kuutunza mti ule, lakini aweze kufunga chupa ya maji ambayo itakuwa na maji ndani yake itakayokuwa inadondosha maji katika mti ule ili usiweze kukufa kwa haraka au kunyauka kwa haraka. Na miti hii inatakiwa ikue na isiweze kunyauka. Kwa hiyo sheria ndogo tulizoziweka katika halmashauri ya mji wa Tunduma, mti uliopandwa ni lazima utunzwe, na atakayeshindwa kutunza mti huo, faini na sheria zote za mazingira zitakuwa juu yake.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.